Kwa jinsi hiyo niwakaribishe katika mkutano huu makini mwaka 2024 na tarehe ya leo 25 Juni. Karibuni sana kwa tukio maalum hili la kufikiwa na askofu wetu wa jimbo la South Nyanza Conference akiambatana na mgeni rasmi kutoka jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania. Na hivi nimtambulishe kwenu Mchungaji Beatus Mlozi ambaye tumekuwa naye tarehe 18 hapa kama mnakumbuka, lakini leo tena kwa heshima ya kipekee yuko pamoja nasi mahali hapa, na ndipo naye atakuja amtambulishe mgeni wetu rasmi. Na hivyo yuko katikati yetu. Pastor, unaweza toka ukaweka feni kidogo. Mungu akubariki sana.
Kwa hivyo imekuwa wakati mzuri sana.
Na hivyo basi tunapoenda kufungua kipindi hiki.
Naomba nimlete kwenu sasa kwa unyenyekevu sana Mchungaji Mark Walo Malekana. Mchungaji Mark Walo Malekana kimsingi ndiye kiongozi wetu au president wetu au mwenyekiti wetu wa jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania kwa kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Wengine ambao hamtaelewa vizuri, yeye ndiye kiongozi wetu wa kazi kwa mikoa 13 ya upande wa kaskazini mwa Tanzania yetu. Kutoka mikoa 13 ameacha 12, akaja kwa mkoa mmoja wa Simiyu. Ameacha mitaa mingine 96 ya South Nyanza Conference, amekuja kwa mtaa wa Mwandoya. Ndio maana nimehesabu kwamba ni muujiza.
Kwa hiyo leo naona fahari kufika Mwandoya. Sio kila wakati, na nilikuwa sifanya kwa makusudi kabisa. Na nimewambia Mlozi twende popote utakaponiambia twende. Ni kama ng'ombe aliyefungwa kwenye joki. Ukimwambia simama, anasimama. Pinda, anafanyaje? Yaani mimi Mlozi amenifunga joki. Kila mahali akitaka tutakwenda. Si ameniambia tukitoka hapa tunaenda tena mahali Mwakaruba, tunakwenda. Alafu tukitoka Mwakaruba tunaenda wapi tena? Ndongalombogo. Sawa, tutakwenda. Kwa hiyo nimefurahi kwamba kweli si rahisi sisi kupita kila kanisa. Mikoa hiyo niliyotaja upite. Kwa mfano mwezi wa tatu ilitakiwa niende kutembelea mkoa wa Kagera na Chato, wilaya ya Chato. Kukatokea mambo dharura ikashindikana. Hata hii ilikuwa karibu ishindikane, lakini Bwana ameikubali. Kwa hiyo kwa kifupi nimefurahi kuja kuwaona. Nimewaona, nimefurahi sana. Sasa pamoja na kufurahi, nina mawili matatu ya kuwakumbusha. Jambo la kwanza ni lile mliloimba. Mna moto wa uinjilisti. Kwaya hiyo imeimba uinjilisti, Kaskazini imeimba uinjilisti, na mimi nimekuja kuwakumbusha wimbo mtamu katika vinywa vya kanisa duniani mwote ni kubatiza kila mtu. Hamjaelewa. Ni kubatiza kila mtu. Nendeni mkabatize kila kiumbe. Si ndio Biblia inasema? Marko anasema. Wakati nikianza kusema ina maana paka na mbwa wote tuwabatize, maana ni viumbe. Ana maana ya watu, kila mtu. Yaani nia ya kanisa hili ni kuona Mwandoya vilabu vyote vimefungwa. Hamjanielewa. Vilabu vyote vimefungwa. Mwakaruba vilabu vyote vimefungwa. Yaani watu wote siku ya Sabato wameenda kanisani wote. Na ndio maana kanisa limekuja na kitu kinasema kila mtu ajihusishe. Yaani wewe mzee uliyetuombea, hakikisha kabla ya mwaka kesho kumalizika una mtu umemleta mwenyewe. Ndugu yako, mjomba wako, binamu yako, jirani yako, mtu mmoja. Na ili kumpata huyo mtu mmoja, orodhesha tu watu 10 uanze kuwaombea bila wao kujua. Mungu ana nguvu. Wale utakaoanza kuwaombea hawatachomoka wote. Mtego wa injili utawanasa.
Yaani sio uongofu wa jumla, kwaya tumeongea, tumeongoa. Sio hii ambayo nawapongeza pia kwamba watu 200 na kitu wamebatizwa kwa ujumla. Yaani katika hao waliobatizwa sema na mimi nimeleta mtu amebatizwa. Hilo ni gumu. Na wauliza hilo ni gumu. Je, lawezekana? Nendeni mkafanye hivyo. Wamefanya hivyo nchi moja kule mashariki ya mbali inaitwa Papua New Guinea. Nchi moja kule mbali wamefanya hivyo. Wakati wa mahubiri ya familia wamebatiza watu 350,000. Unajua nini hamjui kusema amina? Nimesema laki ngapi? Laki ngapi? Na 50,000. Na 300,000 ni takwimu ya wilaya nzima. Nzima kama ya Meatu hii. Watu wote wanaokaa Meatu hii wamebatizwa ndani ya majuma matatu. Na ni watu tu kule mbali, nilikutana nao kule Marekani, walikuja kwenye mkutano wa Sabato. Kule ndio wana utamaduni mwingine, wanaume wanavaa sketi. Simseme amina. Tena wengi walikuwa size kama ya mlozi hivi, yani wanafanana na hivyo. Kumbe wanaume nao wakivaa sketi wanapendeza bwana. Tena zilikuwa za malinda, ameweka suti na tai, amechomekea sketi. Za wanawake ni ndefu kidogo, za wanaume ni fupi, zina malinda. Nikamsogea mmoja nikasema, ni nini hiki? Anasema hili ndilo vazi rasmi la taifa letu. Rais, waziri mkuu, nani akisimama kuhutubia nchi, sketi. Aha. Wenye sketi wamebatizwa baba. Sasa tunataka kuvunja rekodi sisi. Ndio maana tarehe 6 inayokuja tuna mahubiri yanaitwa Homecoming, kurejea wapi? Nyumbani. Na yamepewa kichwa kinasema tumaini kwa watu wangu.
Amina.
Hope for my people. Tumaini kwa watu wangu. Na hakuna atakaye, tunataka kubatiza kila mtu. Sema kila mtu. Kila mtu. Na mtu huyo wa kubatizwa aletwe na wewe mmoja mmoja. Njia zingine zitaendelea, kwaya zitaendelea, mahubiri ya satellite yataendelea, mahubiri ya hadhara yataendelea, lakini mzigo wa kanisa ni kuona kila mtu amebeba mtu ambaye atamwambia Yesu, huyu nilimleta, mimi nilimleta huyu, sio tulimleta. Nilifanyaje?
Nilimleta.
Nilimleta. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimekuja kuwakumbusha kurudi kwenye misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amina.
Amen.
Amina.
Wasabato wa zamani walisoma Biblia sana. Walikuwa wanafunzi wa Biblia. Leo hiyo inataka kupotea. Watu hawana Biblia. Watu hawasomi lesoni, wanaona dini inaenda, mtu anaenda kanisani hajasoma Biblia wiki nzima. Kanisa la ulimwengu tunapokaribia mwisho wa wakati limekuja na kauli mbiu inaitwa uamsho na matengenezo, kurejea madhabahuni, kurudisha ibada za familia ambazo baadhi ya familia zimekufa, kurudisha maombi ya Jumatano, kufungua Sabato, kuwahimiza watu kusoma Biblia. Yesu anakuja. Nami nimekuja kuwahimiza wazee wa kanisa, msimamie, muwakumbushe Israeli wazirudie njia za zamani. Na fungu kubwa katika hayo ni Yeremia 6 fungu la 16. Linasema Bwana akasema, zirudieni njia za zamani, simameni katika njia kuu, mkaulize hii wapi njia iliyo njema, mkaenende katika hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Njia ya zamani ni nini? Kusoma neno la Mungu. Njia ya zamani ni nini? Kusoma neno la Mungu, kuwa na maombi.
katika familia, kuwa na maombi katika makanisa. Yaani kuwa na dini yenye uhai iliyoungana na Mungu. Sio kuwa na dini kama chama. Unajua unaweza ukaifanya ukawa mwana mshiriki sawa na mwanachama wa CUF, mwanachama wa Chadema, mwanachama wa CCM, mwanachama wa Tauma, ile chama kinaitwa nini? Chauma, yule cha mzee sijui Chauma au cha nini? ACT Wazalendo. Kuwa mshiriki na kubatizwa ni kufanya ushirika na Kristo.
Amina.
Kristo akae ndani ya moyo. Wana Mwandoya, tumrudie Mungu. Kama kuna mambo yalilegea ya imani tuyarudishe.
Amina.
Uaminifu wetu umepungua. Uaminifu wa kurudisha zaka na sadaka umepungua. Wazee wetu wa zamani, mimi nimebatizwa miaka ya 70, lakini nasimuliwa huko nyuma, wazee wafugaji na nini. Kulikuwa na mzee mmoja kule Kwimba nyumbani, mimi ni mtu wa Kwimba. Alikuwa mzee ana matrekta, ana magari, ana ng'ombe. Kila mwaka anaita wachungaji na wazee, wanasimama kwenye mlango wa zizi lake. Baba yake na yule mzee tuliyekuwa naye Kadashi, yule mzee sana, mzee Stefano Ngulukulu. Wanahesabu ng'ombe 1, 2, 3, wa 10 ni nini? Ni zaka. Na matrekta yake ndio alikuwa anatumika kusomba watu kwenda kwenye makambi Bupandagila bure. Yaani watu waliompenda Mungu maisha yao yote. Yeye alikuwa anafagia kiwanja cha nyumba yake jioni kabla ya kulala. Wanamuuliza, kwa nini unafagia jioni na watu wanafagia asubuhi? Anasema usiku wa leo kuna wageni kutoka mbinguni ambao hawataki kutembelea pachafu, watatembelea usiku wa leo. Mtu wa imani. Siku moja akatembelewa na mzee. Mzee akafika akamwambia, baba, nina ng'ombe 50, uje uchague mwenyewe. Kwa nini? Mradi tu nipe dawa yako ya uganga ambayo nimeishuhudia. Dawa ya uganga ipi? Wewe mzee acha, hata kama ukitaka 60 nitakupa. Ilitokeaje? Tulikuja wachawi, tulialikana wachawi wote wa ukanda huu, wale wanaojulikana, tukuvamie. Tukaingilia kwenye lile geti. Tulipofika kwenye geti lile, tukaona umetokea. Ulipoinua mkono hivi, wote tukaanguka chini. Kukimbia hatuwezi, hatuna nguvu. Ukabaki umesimama, lakini kichwa kinang'ara kama miali ya moto. Baadaye, baada ya kama dakika kadhaa hivi, ukainua tena mkono. Ulipoinua mkono tukapata nguvu, tulitawanyika, hatujakutana tena. Sasa mimi nimewachenga wenzangu. Ninataka tuwe wawili tu wachawi wa namna hiyo, mimi na wewe. Sema amina. Yaani hata kama unataka ng'ombe 60, sema.
Amina.
Mzee akaondoka, akaenda chumbani, akaja na Biblia yake ya ngozi, akamwambia, huu ndio uchawi wangu na nitakupa bure. Simseme amina.
Amina.
Halafu kumwongezea shida akamwambia, tena siku ile niliwaona. Na kama yule bwana wangu asingeniamuru akanikataza, msingekuwepo wote. Na kama kuna watu wana mpango wajaribu tena, wataisha wote. Aliwapelekea wenzake habari, yule mzee ameishi akazeeka akazeeka. Jamani, uaminifu unalipa. Rudini dini ya zamani, acheni kisasa. Hakuna dini ya kisasa. Dini ni ile ya kubeba neno la Mungu, kuomba kabla hamjalala, kumcha Mungu, uaminifu kwa zaka na sadaka. Hayo ndiyo mapito ya wazee wa imani. Mwaka jana nimetembelea kule Tanga. Kuna Masai alipata injili kutoka kwa Wa missionari wetu Mchungaji Kisaka alianzisha mission, Masai mmoja akaipata. Yeye alipoipata akabatizwa. Ni tajiri wa ng'ombe, ana zaidi ya ng'ombe 3,000 Masai. Akauliza neno moja tu kwamba dini inataka nifanye nini? Utoe zaka. Zaka ni nini? Ni 1 ya 10. Inatolewaje? Tunahesabu wa 10 tunatoa. Wakaja wachungaji. Akasema tu John, muhesabu. Ni zaka peke yake, na sadaka. Haya, hesabu. Wakahesabu mara ya kwanza zaka ng'ombe 100. Hivi mnaelewa nini? Nimesema ng'ombe ngapi?
100.
Walio na ng'ombe 100 hata Mwandoe huku ni wachache. Wakaswagwa, wakaswagwa, habari zake zikachukuliwa, Mungu akamheshimu. Akasema nitakutendea jambo sijalitenda. Tangu sasa ng'ombe wako watakuwa wanaanza kutunga mimba na kuzaa mapacha.
Amen.
Wangapi wameona ng'ombe akizaa mapacha? Ikawa habari kubwa. Wamasai wengine wakasikia wakasema hii ni nini? Anasema hii ni Yesu. Amen.
Amen.
Na Yesu na zaka yake. Wamasai wakasema hata kama hatujajua vizuri hiyo Yesu, tuambie zaka ni kitu gani? Zaka ni kuhesabu 1 ya 10 inaenda na wachungaji, ndio inazaa mapacha. Wamasai wote wakaanza kuhesabu zaka, hawajabatizwa. Amen.
Amen.
Na ng'ombe wao nao wakaanza kuzaa mapacha. Kama huamini nenda Tanga. Nilimtembelea. Mungu amembariki. Sikuwakuta ng'ombe wameenda kuchunga. Ana gari lake kama hilo. Hayo tuliokuja nayo ni gari yake, amenunua mwenyewe. Ana nyumba boma kubwa, nyumba za msauzi zote mwenyewe. Amejenga kanisa mwenyewe. Amechimba bwawa la milioni 250 mwenyewe. Akatoa sadaka kwa kijiji, wanachota wanasema haya ni maji ya Msabato. Kwa hiyo kijiji chote kimemjua Mungu. Tunataka wenye imani hao watokee Mwandoya.
Amen.
Ninyi hamsemi amina, mna ajenda gani hapa? Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza, kila mtu alete watu kwa Yesu. Jambo la pili, turudie dini ya wazee wa imani. Tuwe waaminifu kwa maombi, waaminifu kwa zaka, waaminifu kwa sadaka, waaminifu kwa kila jambo. Wanaompenda Yesu waseme amina.
Amen.
Na wanaotaka kumpokea akija waseme amina.
Amina.
Jambo la mwisho hapa, tunataka tumjengee Mungu nyumba nzuri za ibada.
Amina.
Tumjengee Mungu nyumba nzuri za ibada.
Amina.
Nimetoka pale Nzanza. Watu wa Nzanza wana akili iliyobatizwa na Roho Mtakatifu. Kanisa lao ni dogo kama watu 200. Zuri, msauzi. Mungu anakaa kwenye msauzi. Na niwatie moyo wote, makanisa yote mnaonisikiliza. Hatuzungumzi makanisa makubwa, tunazungumza makanisa yaliyo bora na mazuri kwa ajili ya ibada kwa Mungu wetu.
Amen.
Kama watu wa Nzanza wamefanya na watu wa Mwandoya, unajua napigwa, sijajua hii ni msauzi au ni kitu gani, mpaka niangalie. Hii ni kitu anasema ya kawaida, lakini napiga jicho ndani, kuna lipu nzuri maridadi na malumalu. Nimeona jicho limezoom. Mbarikiwe watu wa Mwandoya.
Amen.
Kwa hiyo tunatia moyo makanisa na makundi yote, mkianza msijenge nyumba ya hovyo. Mungu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu alijengewa na Sulemani hekalu ambalo lilikuwa lipu yake ni ya dhahabu. Tani 20 za dhahabu zilitumika kulipamba hekalu la Sulemani. Mpaka Mungu akaapa kwa Daudi akasema, Daudi, umekuja na wazo la kunijengea nyumba, mimi nitakujengea jina. Mimi nitakujengea jina.
Amen.
Jina lako Daudi litakuwa kubwa katika nchi. Na kutokea hapo hata Masihi mwenyewe akaitwa mwana wa nani?
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Kwa hiyo toeni maisha yenu kwa kazi. Kwanza ninawatia moyo wa Sabato, muwe wachapa kazi. Zile kazi za kawaida hizi za kilimo. Asiwepo msabato mzurulaji. Ni aibu msabato kuzurula.
Amina.
Abankongaliochibia. Hivi mnajua nkongaliochi ni mtu namna gani? Wewe mwanafunzi wangu, unajua nkongaliochi ni nani? Kongaliochi ni mtu anayeangalia moshi. Yochi ni moshi. Yeye hana kazi, anaona tu moshi na harufu ya moshi ikitokea anajua hapo kuna kitu. Hapo anagonga hodi. Anasema nimekuja kuwasalimu, Bwana asifiwe. Anajua ni saa ya kunani, ya kufanya namna gani? Ya kugonga vitu. Atawapigiza sitore, anasema unajua dunia imekwisha. Juzi nimeona tukio. Anajua huko, anaona huko harufu inakuja, anatanua pua zake kama za huyo Kisukuma anaitwa nkunga kunga, yani maana yake mzururaji asiye na mwelekeo. Sasa kanisa linasema asiwepo msabato nani? Nani? Kongaliochi. Yani mzururaji. Kila msabato yuko shambani, yuko kwenye biashara mahali fulani. Maana imeandikwa siku sitafanya nini? Kazi. Halafu siku ya sabato ikumbuke uifanye nini? Uitakase. Mambo mawili kwenye amri ya 4. Siku sitafanya kazi. Halafu ikumbuke siku ya saba uifanyaje? Uitakase. Tunataka watu ambao Mungu amewabariki na wana uchumi mzuri, kila kijiji wawe wa Sabato. Mbona hamsemi amina? Na mimi natangaza maneno ya baraka.
Amen.
Wawe wa Sabato. Kama ni duka zuri la nani?
Amina.
Shamba linalozaa sana la nani? Watu walio na ng'ombe tena wanene wazuri ni nani? Watu walio na mbuzi na kondoo tena wameshiba ni nani? Hiyo ndiyo kanisa, ndiyo ujumbe nimewaletea. Tunataka kubadili taswira yetu. Tulikuwa tunazomewa, wanasema ukitaka umasikini uwe msabato. Hamkusikia maneno hayo ninyi? Hamkusikia? Hiyo ni taswira nzuri. Tunataka kubadili taswira. Nyumba nzuri ziwe za tena. Mungu akichelewa, Pastor Mlozi, Mungu akichelewa, nyumba zote za Wasabato ziwe za Msauzi zote.
Amen.
Hiyo ni baraka na watangazia. Kuna watu wagumu kuamini, wanasema hey, mayo nangoko welombiseka. Watu wagumu kuamini. Ukisikia neno la baraka linatangazwa, sema Mungu usifiwe. Nenda ukajipange, lima pamba yako vizuri, lima alizeti vizuri, lima chochote vizuri, na ukishalima na Mungu amekubariki, zaka na nini? Halafu mnajenga nyumba za Mungu nzuri, makanisa mazuri, kwaya nayo ina vifaa vya kuimbia vizuri, uniform nzuri, wazee nao ni bomba, kila kitu bomba, kila kitu bomba, kila kitu.
Amina.
Mimi nimekuja kusema Bwana awabariki.
Amina.
Kila mshiriki alete mtu. La pili, turudi kwenye dini ya wazee wetu ya kusoma Biblia na kuwa waaminifu kumrudishia Mungu zaka na sadaka. La tatu, tubadili taswira yetu. Badala ya kuitwa wazurulaji, tuitwe wachapakazi. Badala ya kuitwa hohehahe, tuitwe waliobarikiwa. Na baadaye tubadili maisha yetu. Wakiona nyumba nzuri waseme hapo ni kwa mkuu wa wilaya, anasema hapo ni kwa Msabato, ndio mzee wa kanisa mwaka huu. Kuna watu hawasemi amina, mnakataa hayo, ni mabaya. Kwa nini Waisraeli wanaongoza dunia? Maana Bwana alimwambia Ibrahimu, nitakubariki. Na hapa pamoja na kuanguka na kuasi kwao paka leo, paka leo, paka nini? Hakuna anayegusa. Ukisikia Mwisraeli kila mtu anashtuka. Nchi yao ni jangwa. Nimetembelea Israeli mara tatu. Nchi ni jangwa. Ukifika pale Sodoma, Ukwenda bahari mfu palipokuwa na nchi ya miti ya Sodoma na Gomora ni jangwa. Jangwa la Beersheba ambalo alipita mtoto wa Hagai akapata kiu, leo ni shamba la mitende. Wamebadilisha shamba la mitende. Yaani aliwabariki, baraka zao zinaendelea. Sasa ahadi ya Mungu kwa wacha Mungu ni baraka. Ndio maana nimekuja kuwaambia mbarikiwe. Mkibarikiwa muibariki kazi ya Mungu. Mujenge makanisa mazuri, mjenge shule nzuri. Ninakutia moyo wewe utakaye unaniona, unanifuatilia katika chombo hiki cha habari, kwa Wasabato wote Tanzania, Mungu awabariki. Mjengeeni Mungu nyumba zenye utukufu. Hatuzungumzii ukubwa wa nyumba, tunazungumzia ubora wa nyumba, uzuri wa nyumba. Bwana aabudiwe kwenye nyumba nzuri za ibada, na hatutaagiza hela kutoka kwa wenzetu. Tumekomaa sisi wenyewe, tufanye kazi siku sita na Mungu atabariki kazi zetu. Tufuge wanyama, tufuge kondoo, tufuge mbuzi, tufuge kuku, tufuge kanga, tufuge kila kinachofugika. Amina. Tulime uzuri, tulime. Nchi hii ni nchi iliyobarikiwa, inazaa nafaka tele. Wasabato wa Mwandoya mbarikiwe, na mkibarikiwa mubariki kazi ya Mungu. Niishie hapo. Hizo ndizo salamu nimewaletea. Nendeni mkabatize kila mtu. Nendeni mkarudi kwenye dini ya wazee wetu, mkasome Biblia na mkawe waaminifu kwa Mungu. Nendeni mkawe waaminifu kufanya kazi, na Mungu akibariki kazi zenu, muwe waaminifu kumjengea Bwana ufalme wake. Hata akikatika, nina umeme Bwana aliniwekea. Zekaria 4 fungu la 6. Haya matatu yote tuliyoyaeleza hatuyawezi bila mkono wa Mungu. Amen. Lile fungu linasema neno la Bwana kwa Zerubabeli, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Roho wa Mungu awawezeshe kuhubiri. Roho wa Mungu awawezeshe kuwa waaminifu. Roho wa Mungu awawezeshe kubadili taswira ya kazi ya Mungu, si kwa nguvu zenu. Ninawaomba sasa mlio tayari kujitoa kwa Mungu, Mungu tusaidie tukafanye yale ambayo Mungu amelifunulia kanisa, wasimame pamoja nami. Kiongozi wetu, njoo uwaombee, na mimi nitamwomba Mungu awabariki. Utakapokuwa unaomba, nimepewa taarifa na mchungaji wa mtaa ya kwamba kuna binti mdogo anasoma pale Maswa, anaitwa Maria. Shetani amemsumbua kwa mambo mengi. Maria ni kama sio mjukuu basi ni mtoto wa huyu mzee yuko hapa, ni mjukuu wake. Na mzee amesema maombi ya watakatifu Mungu hana kizuizi, hana mpaka. Amen. Hana mpaka. Na sisi hatuponyi. Musa asije akatokea akasema mimi naombeaga naponya, naombea mapepo na yanatoka. Hakuna aliye na uwezo wa kuponya. Anayeponya ni Mungu wa mbinguni. Maana kuna watu akitumiwa na Mungu anamnyang'anya Mungu utukufu, unakuwa wa kwake. Ndio anaanza kutembea anasema niiteni mimi, hiyo kazi naimaliza. Na watu wanaanza kusema mna shida, muiteni fulani. Hakuna hapa aliye na uwezo wa kuponya, aliye na uwezo wa kutoa pepo. Aliye na uwezo wa kutoa pepo na kuponya ni Mungu wa mbinguni. Wewe ni chombo cha Mungu peke yake. Amen.
Kwa hiyo sisi tutamwambia aliye na uwezo wa kuponya, tutamwambia ukitaka waweza kumtakasa, naye akitaka atatenda. Tuombee ombi fupi lakini linaloenda moja kwa moja kwa kiti cha Mungu.
Basi na tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma na upendo, Baba, tunakushukuru sana sana kwa mikutano ya jioni ya leo. Asante kumleta mtumishi wako, na asante sana kutuelekeza na kutukumbusha haya ambayo kwayo ni kwa baraka zetu wenyewe. Jina lako litukuzwe Mfalme. Tunakushukuru na tunamwombea baraka tele kadri anavyoendelea kuwa na ziara katika maeneo haya na mengine atakayokwenda katika maconference mengine katika union yetu, tangulia pamoja naye. Hata jioni ya leo ninaomba mbaraka wa pekee kwa kutano hili, kwa sababu tumesikia maelekezo ya kurejea kwenye mapito ya zamani, tukakujaribu we Mungu kama ulivyoulizwa tukujaribu, nao uko tayari kutubariki. Bariki mkutano huu, bariki mashamba ya watoto wako, bariki mifugo yao, bariki kazi za mikono yao. Na kwa kweli mtumishi wako amekuja kutusalimu na kutubariki. Na sasa Baba, kwa sababu ametuelekeza nasi tumesikia, kanisa lako linahitaji kubarikiwa na bidii ya watoto wako, uaminifu wa watoto wako, kurejea, kurudi katika mafundisho ya neno lako, kujali maombi, kujali ibada. Baba, asante kwa maelekezo haya. Nami pamoja na watumishi wenzangu, Baba wa milele, tunasema asante kutukumbusha hili, na tutaendelea kwa neema yako kutenda hivyo na kuzidi, hata jina lako likatukuzwe. Na mtumishi wako atakapopata nafasi ya kutembelea maeneo haya, akaone shuhuda za watoto wako waliobarikiwa sawa sawa na neno lako. Hata jioni ya leo Baba, tuna ombi maalum kwa ajili ya binti Maria aliyetajwa hapa, mjukuu wa mtumishi wako anayekulilia na kukuabudu katika roho na kweli. Ombi hili likawe la kweli. Wewe ujuae kuponya, mponye Maria. Wewe ujuae kuokoa, muokoe binti yako kwa utukufu wa jina lako. Na yeyote ambaye ana changamoto zozote za kiafya, Baba, ujuae kusikia na kufahamu mahitaji ya watoto wako,